Bwana apewe sifa. Ndani ya moyo kuna kitu cha subconscious mind. Matendo yasiyo ya nini? Ya hiari. Nyinyi mlisoma biology mnaifahamu. Bwana apewe sifa. Yaani ni automatic. Imeshakaa ndani ya moyo. Kwa hiyo hata wakupe milioni 200 utaishiwa tu. Bwana apewe sifa. Hivi jiulize wewe. Umefanya biashara ya kwanza, duka limekufa, si ndio jamani? Mgawa, karanga, mbuzi, kuku, umeshaombewa vya kutosha. Yesu yupo. Akikuangalia sema huyu jamaa ndivyo alivyo, yani huyu imeshakuwa part and parcel of life. Kwenye subconscious nini? Mind. Ndio hicho fundishwa. Ndio hicho ni kama Afrika tumefundishwa twende shule, hatuna akili ya kuform, ya kuinvite. Hatuwezi kugundua kitu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kila mtoto anampeleka mtoto aajiliwe, hatuna akili hata mmoja. Hata kiberiti kimeandikwa made in China. Hata njiti ya nini? Ya meno imeandikwa made wapi? China. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kwenye mind zetu wote tumeweka mind ya kwamba sisi hatuwezi. Bwana apewe sifa. You understand me? You understand me? Tumeweka mind hatufanyeje? Unajua kwa nini Wachaga wanafanikiwa? Asilimia kubwa wanafanikiwa ni Wachaga. Wachaga asubuhi jioni wanaongea hela. Uko kweli? Yaani nyumbani nilikuwa naangalia mabinti au mzee. Yaani mtoto unakaa naye anakuambia mipango ya bilioni 5-6. Binti wa kike, wewe mzee. Baba nina mpango wa bilioni 5-6. Ukimwambia umetokea wapi? Moshi. Ukikaa na aliyetoka XY mkoa X siutaji. Bwana apewe sifa. Anakuambia baba naomba niombee. Mimi ameniacha, mme nani? Abdalla dereva. Bwana apewe sifa. Yaani yeye anaweza kuolewa. Yaani kichwa imewaka moto, anaweza nini? Kuolewa. Mwanangu vipi? Baba sina kodi lakini nataka kuolewa. Sio kama unataka kuolewa, unataka mahali pa kuwekea shida. Yaani wapi shida zako uvivu, yaani hiyo roho shida, wapi maisha yamekuwa magumu, utafute nani ambako utapunguza matatizo yako. Unasikia nichoongea? Lakini binti anaongea habari za billions of money. Anasema baba mimi nataka kufanya biashara. Yuza ameniletea tenda. Ukiangalia watu wanaoongea nao, huyo mtoto wewe. Umri wako watu unaona wapi? Anaongea China, Japani, watu wanamuita mabosi. Mwanangu wewe Farida, uko hapa. Kuuza yale magimbi sio dhambi. Sio nini? Sio dhambi. Ni roho, subconscious mind. Leo inakuachia. Inakuachia. Leo inakuachia. Leo inakuachia. Leo inakuachia. Umaskini unakaa kwenye subconscious mind. Just why billionaire akifilisika leo, kesho yako anakuwa tajiri tena. Baba sifa. Lakini wewe ulipofilisika na mtaji wako shilingi 500,000, umekuwa moja kwa moja milele. Umekopa, umekopeshwa, mpaka unadaiwa na hujalipa. Bwana apewe sifa. Madeni chungu nzima, madeni, madeni, madeni. Unakuja baba niombe, roho za madeni. Roho za madeni zimetoka wapi? Unakupachika hizo. Bwana apewe sifa. Mwingine hizo roho unakupachika. Sio roho za madeni, ni hapana. Yaani conscious mind imezoea madeni. Usipokopa wewe huwezi kulala. Bwana apewe sifa. Yaani hiyo spirit imeshakuwa sehemu ya maisha, imeshakuwa life. Imeshakuwa nini? Yaani usipokopa haulali. Na kuna mwingine asiposumbuliwa, yaani asipotokea mtu kusumbua sumbua, wewe Obedi nipe hela yangu. Yaani hauna hata ukilipo unakopa tena kwa mwingine. Yaani imeshakuwa subconscious, is part of life. Ila kuna watu hapa nahubiri, yani hapa sasa hivi, yani mimi nahubiri kuhusu issue of life. Lakini sasa hivi yuko anaongea na mtoto wake nyumbani sasa hivi, anamwambia mwanae wewe mtoto wake. Yani yuko sasa, yani tunafikiri yuko hapa. Amen. Kumbe sio amen, hiyo amen ni hapa huku ndani anaongea. She has language. Bwana apewe sifa. Yeye anahubiri hapa, mwingine sasa. Hapa mwingine anaongea na mimi nadaiwa hivi, mama mwenye nyumba namfanyaje? Bwana apewe sifa. Yaani kuna mtu hapa mimi najua na Bwana apewe sifa. Yaani huku ndani kunaongea issues of life. Usione mtu amekaa pembeni amenyamaza. Huyu hajanyamaza, anaongea kuliko hiyo microphone. Yaani tukimfungua rohoni anapiga kelele za kutosha. That's why ukuta mtu mwingine amekaa hivi.
Unafikia amekaa hivi, hajakaa mpendwa, anaongea. Amekuwa sema kweli kutokea. Yaani tunashangaa Obedi kakaa hivi. Sema Obedi mpole. Mpole. Yuko mahali anapiga kelele mahali. Yaani hapo vipi nini Obedi? Kumbe mwenzako yuko anaongea kule mzee. Wewe unashangaa mtu amekodolea macho kwa. Vipi mzee? Mpendwa yuko mahali pale anaongea. Hizo ndio issues of what? Life. Issues of life. Yaani hapa mama Lita amesema anaongea hapa, kumbe anaongea maana yuko Marekani sasa hivi au Canada au nini. Rafiki mama Lita yuko hapa. Kumbe mwenzako yuko kule. Bwana apewe sifa. Unasikia nichongea? Bwana apewe sifa. Sema Bwana Yesu. Imekuwa sehemu ya maisha. Yaani mama Deborah akikaa hapa, ukisema pokea, mwili unapokea, lakini huku issues of life anasema Mungu wangu, hivi leo nikitoka hapa nimuombe nani nauli? Na wapi naenda wapi mimi? Namkopa nani? Bwana apewe sifa. Unafikiri amepokea? Hajapokea. Huku chemichemi azitaki. Leo unaokolewa. Leo unabadilika. Leo unafanikiwa. Leo unakuwa billionaire, billionaire, billionaire. Aliyekwambia wewe maskini ukapokea, hiyo weka kuingia itakutoka sai.
Amen.
Umekuwa ukifanya biashara inakufa, leo haitakufa tena. Huku moyo ukibadilika ukasema haifi, mwanangu utashangaa kile unachokifanya kitafanikiwa. Everything will be successful. Kwa nini biashara inakufa? Ni kwa sababu issues of life. That's why Yesu alisema hivi, enyi wagonjwa, semeni.
Semeni tumepona.
Yoeli 3:10 anasema, enyi dhaifu semeni.
Sisi ni hodari.
Ni kweli unaonekana mwembamba. That's why Biblia inasema alichagua vinyonge vya dunia hii kufedhesha venye nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaonekana mnyonge mnyonge, aeleweki eleweki, lakini ana nguvu ya ajabu sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naangalia mbona waovu wanafanikiwa? Bwana apewe sifa. Yaani mbona watu ambao ni waovu fulani hivi wana hela? Bwana asifiwe. Then ingia kwenye discussion zao. Ukikaa na waovu wale kwenye discussion zao, wao wanapanga deal, wanaongea habari za deals, deals, deals. How you can get money? How you can get money somewhere? How you can get money somewhere? Bwana apewe sifa. Yaani ndani yao anawaza hela asubuhi, fedha jioni nini? Bwana apewe sifa. Amen. Amegrow, iko raised kwenye familia kuongea baraka, kuongea fedha. Bwana apewe sifa. Sasa wewe uko hapa kanisani, maisha magumu, umepata rafiki yake maisha magumu, rafiki yako maisha magumu. Baada ya kutafuta rafiki mwenye kuongea habari njema aliweka kuingia, anakuwekea umbea. Bwana apewe sifa. Sasa maisha magumu kuongeza umbea, magumu square. Bwana apewe sifa. Nimekuja hapa niko broko. Kumbe Mungu anataka kunikutanisha Sauli, Samueli. Samueli wangu ni nani? Bwana apewe sifa. Na kana ananiambia mambo, roho inaniingia, roho inaniingia, roho inaniingia, roho inaniingia. Nilikuwa najiuliza swali mengi mwenyekiti. Kila siku swali najiuliza sana, sana sana. Hivi mbona asilimia kubwa watu fulani fulani au watoto watu fulani fulani au watoto fulani wamezaliwa sehemu fulani fulani hivi? Yule kuta mtoto mwenye maisha fulani kama watoto wako wewe. Wako wapi wote?
Wako Marekani.
Wako wapi? Hivi kwa nini asiwe wewe? Wewe nani wewe? Hii sana najiuliza kila siku. Hivi mzee Samiani, hawa watoto wa huyu mzee kwa nini wako wapi? Nilikuwa naangalia binti huyu ameolewa. Juzi nilikuwa nitoka mtumia video yake. Nikawa najiuliza swali, Bwana Yesu, hivi kwa nini huyu binti kaolewa? Kana mataifa mangapi? Sijui mataifa 20, sijui mangapi. Mataifa mengi, Spain, sijui wapi, mataifa yote. Sasa najiuliza, Bwana Yesu, hivi Samueli huyu kwa nini asiwe yeye? Bwana pesa. Sasa baadaye kama Bwana Yesu, kwa nini? Ndio Mungu akaniambia hapana. Kish babake Sauli alikuwa shujaa.
Kwa shujaa, shujaa na mwenye nguvu.
Shujaa na nini? Shujaa? Shujaa? Ah, kumbe alikuwa shujaa na mwenye nguvu. Babangu mimi.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu wewe unajitahidi hapo, unajitahidi, unajitahidi, yani hapo unapambana. Bwana apewe sifa. Amen, unapambana. Hao watoto wao mzee wote wako Ulaya. Yaani Ulaya ana kabinti kanaenda kama yani nyumbani kwake kila saa, iwe ni asubuhi kanaenda. Bwana apewe sifa. Kwa nini? There is a secret behind. Hao watoto walipokuwa mapema, baba zao na mama zao walikuwa wanaongea habari za internationals, mataifa ya nje. Bwana apewe sifa. Wanaongea hizo habari, ndio maana roho ikafanyaje? Ikawaingia. Bwana apewe sifa. Leo baba yako anaongea kuhusu ampendi baba yako mdogo. Bwana apewe sifa. Yaani baba anaongea habari za kumpiga mama yake. Bwana apewe sifa. Baba anaongea kwamba yule jirani yetu sitaki tusiingiliane. Wewe uje ingia na jirani yako. Kwa ukikua uone kisirani, asubuhi kisirani, kwa mkeo kisirani, kwa mmeo kisirani. Umezaliwa baba kisirani, mama. Jipigie makofi kama uko hapo. Baba apewe sifa. Yaani familia nzima visirani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtoto amezaliwa yeye kisirani. Ukiolewa unatafuta mwenye kisirani kama cha kwako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu usipompata wakupa kisirani hautatulia. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba huyu mtoto amelelewa kwenye nini? Kisirani. Akutafutia mwanamume mwenye kisirani ili ukae kwenye maisha nini? Ya kisirani. Kwa sababu ndani yako na nini? Kisirani. Haiwezekani ndugu wote mnafeli maisha. Mna maisha magumu. Hapana, mimi Philbert nimeamua leo hiyo roho ikaniachie.
Amen.
I must be different.